Naomba nichukue fursa hii kwanza kabisa juzi tulizungumza kuhusu matamko na matamshi ya Jaji Joseph Sinde Warioba aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa rais Tanzania kuanzia miaka ya 85 mpaka 90. Rapsha nimeziona nyingi sana, watu wanazungumza sana, oh, wewe unamzungumzia Jaji Warioba una hadhi sawa. Sasa mimi nauliza, je, wale wenye wanamzungumzia Mheshimiwa Rais wana hadhi sawa na rais? Yaani kumzungumzia mstaafu waziri mkuu tu leo unasema mambo mengi. Lakini je, wale ambao wako bize mitandaoni, wako bize kwenye maiki zao kumzungumzia Mheshimiwa Rais wana hadhi gani? Kwa mfano au viongozi wa vyama vya upinzani hasa Chadema wana hadhi gani ya kumzungumzia Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo mimi nina hadhi ya kumzungumzia kwa sababu ninazungumza kile kitu nilichokiona field. Lakini naomba nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wa Wizara ya TAMISEMI, hasa Mheshimiwa Waziri Mchengerwa na naibu waziri, makatibu wakuu wa wizara na watumishi wote wa Wizara ya TAMISEMI kwa kitendo chao cha kuendesha zoezi la uchaguzi wa serikali za mtaa kwa ukomavu zaidi. Viongozi hao wamefanya jambo zuri sana kwa sababu muda wote tumeona wametoa matangazo, wametoa maelekezo kwa vyama vya siasa vyote bila upendeleo. Na mpaka dakika ya mwisho wameruhusu mawakala, na mpaka malalamiko yaliyotokea vyama vya upinzani vililalamika, watu wakasema rudisha wote waliokatwa, na wakarudishwa. Na bahati nzuri wa Tanzania wakashuhudia zaidi ya 50% vyama vya siasa havijasimamisha wagombea. Na baadaye tukaenda kwenye uchaguzi, lakini wananchi wameshuhudia huko site, na sisi tulikuwa site tumeshuhudia ni namna gani Chama cha Mapinduzi kilivyofanya kampeni kila sehemu, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, na kuhakikisha wanachukua ushindi wa 98% mpaka 99%, hasa upande wa mjini na upande wa vijijini. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilifanya kampeni. Kwa hiyo tunapoona kiongozi anaibuka anazungumza vitu ambavyo sio sahihi, ambavyo tumevishuhudia tulivyokuwa kwenye field, lazima tuzungumze. Kwa hiyo yoyote akitokea akazungumza vitu ambavyo sio sahihi, lazima tuseme. Lakini niliwaambia kwamba huyu Jaji Warioba anatumika, ni mawakala, wale mawakala wa waandishi wa habari. Baadhi ya vijana waandishi wanajiona wana uwezo, wamekomaa, wana uwezo wa kulisabotage taifa letu. Basi wakamtumia mzee Warioba, lakini wakasema wakitoka hapo wataenda kwa mzee Butiku. Sasa sijui kama Butiku alikubali au alikataa, kwa sababu niona baadaye wanachukua clip za zamani za Butiku nao wanaziweka. Lakini baadaye wakasema wakitoka hapo wataenda kwa mzee Paul Kimiti, naye azungumze aweze kusabotage. Lakini wakitoka hapo wazungumze na bahati nzuri Dr. Slaa amekataa kuzungumza vitu. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba uchaguzi kila mtu ameushuhudia, TAMISEMI imeendesha uchaguzi na kila mtu ameona matangazo na kila sehemu wamezungumza. Kwa hiyo napongeza sana wizara hii na nasema naamini hata huko baadaye tutaona tume ya uchaguzi itasimamia, itafata misingi ile ile ambayo TAMISEMI imefuata. Na niwaambieni kuna kitu kimoja hivi, unaachaje kusema wakati Jaji Warioba alikuwa anajichanganya? Eti Jaji Warioba anasemaje? Eti uchaguzi huu umesimamiwa na TAMISEMI, tunaamini uchaguzi mkuu nao utasimamiwa na TAMISEMI. Eti wakiendelea TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu hivyo hivyo itakuwaje? Jamani, uchaguzi mkuu hausimamiwi na TAMISEMI. Uchaguzi mkuu una tume huru ya uchaguzi, ila uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI. Na kila mtu na macho yake ameona TAMISEMI wameendesha uchaguzi kwa misingi na haki. Kila mtu, kila chama, kila mgombea amepewa haki kama alivyopewa mgombea mwenzake, na mawakala wamewekwa. Sasa bahati mbaya hao wenzetu hawa wanajiandaa. Niliwaambia kwamba wenzetu wanajiandaa kutoa tamko baada ya kamati kuu, baada ya tarehe 27 uchaguzi wa serikali ya mtaa kuisha, kamati kuu yao ikakaa tarehe 2. Mpaka leo ninapozungumza ni siku zaidi ya 7-8 hawajatoa tamko, lakini wanatoa tamko siku ya Jumanne, yani tarehe 10 ndio wanatoa tamko la kamati kuu. Walikuwa wamemtanguliza Jaji Warioba. Wakimaliza Jaji Warioba wanamleta Mzee Kimiti, wanamleta Butiku na wengine, yani wachanganye changanye watu kwa sababu tamko lao lilishindikana. Walikuwa wanaandika wanafuta, na vile vile mnajua migogoro ndani ya chama kile. Sasa hivi wana migogoro, mwenyekiti Nkurunziza Freeman Mbowe hataki kutoka madarakani. Wakati huo Tundu Antiphas Lissu naye anataka uwenyekiti. Kwa hiyo vita ilikuwemo ndani kubwa sana. Baada ya hivyo wamekubaliana waandike tamko ambalo Jumanne mtashuhudia mwenyekiti wao Nkurunziza Freeman Mbowe ataenda kulisoma mbele ya waandishi wa habari. Lakini yote aliyoainisha ni yale yale, ni malalamiko yale yale ambayo Jaji Warioba ameyasoma, ni malalamiko yale yale ambayo wanaenda kulaumu, kwa sababu tumeshawazoea wenyewe, muda wote wanailalamikia serikali, muda wote wanailalamikia CCM, muda wote wanalalamikia taifa hili. Kwa hiyo hamna kipya ambacho mtakishuhudia, hamna kitu kipya ambacho mtakishuhudia kwenye tamko la Jumanne, tamko ambalo linaenda kusomwa na Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti Nkurunziza, mwenyekiti wa Chadema.